Marekani kuiuzia Israeli silaha za dola bilioni 8 kuendeleza mauaji ya kimbari Gaza. Utawala wa Marekani unaomaliza muda wake unapanga kuuza silaha kuiuzia Israeli silaha zenye thamani ya dola bilioni 8, huku utawala huo ukiendeleza vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Tovuti habari ya Marekani ya Axios imenukuu vyanzo viwili visivyojulikana vilivyo na ujuzi wa moja kwa moja wa swala hilo ikisema Ijumaa kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilikuwa imearifu bunge la Congress kwa njia isiyo rasmi kuhusu mpango wa silaha za dola bilioni 8 kwa Israeli. Kifurushi hicho kinajumuisha makombora yanayotumiwa na ndege za kivita na helikopta za mashambulizi pamoja na mizinga na aina kadhaa za mabomu. Mpango huo, ambao huenda ukawa mauzo ya mwisho ya silaha ambayo Joe Biden ataidhinisha kwa Israeli, unakuja miezi michache baada ya utawala wake kuidhinisha mauzo ya dola bilioni 20 ya ndege za kivita na vifaa vingine vya kijeshi kwa utawala huo, licha ya matakwa ya kimataifa ya kutaka kuwepo marufuku ya silaha dhidi ya Tel Aviv kutokana na vita vyake vya miezi 15 huko Gaza. Biden anatarajiwa kuondoka ikulu mnamo Januari 20, huku rais mteule wa Republican Donald Trump akimrithi ili kuendeleza sera za Marekani zinazounga mkono Israeli na kuchochea mashine ya vita ya utawala huo wa kibaguzi. Israeli ilianzisha vita dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, 2023 na hadi sasa imeua Wapalestina zaidi ya 45,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine zaidi ya 108,583. Maelfu zaidi pia hawajulikani walipo na wanadhaniwa kufa chini ya vifusi. Washington, mshirika mkubwa wa Israeli na msambazaji mkuu wa silaha kwa utawala huo, imekataa mara kwa mara maadhimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu kusitisha mapigano huko Gaza. Vile vile, waokoaji katika ukanda wa Gaza wamesema karibu watu 19 wakiwemo watoto 8 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli. Jeshi la Israeli halijazungumzia mashambulizi hayo. Shirika la ulinzi wa raia limesema shambulizi la anga mapema Jumamosi liliilenga nyumba ya familia ya Al Gol katika mji wa Gaza na kuwaua watu 11, 7 kati yao wakiwa ni watoto. Msemaji wa shirika hilo Mahmoud Basal amesema nyumba hiyo ya ghorofa mbili iliyokuwa imewahifadhi watu kadhaa waliopoteza makazi yao iliharibiwa kabisa. Jeshi la Israeli halijazungumzia mashambulizi hayo. Kwingineko, shirika la ulinzi wa raia limesema maafisa watano wa usalama waliopewa jukumu la kuongozana na misafara misaada waliuawa kwenye shambulizi la Israeli wakati wakisafiri kwenye gari katika mji wa kusini wa Khan Yunis. Jeshi la Israeli halijajibu tuhuma hizo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile brigade za Al-Qassam zimetangaza mapema kuwa zimevisambaratisha vifaru vinne vya Merkava vya utawala wa Israeli katika operesheni iliyofanyika mashariki mwa mji wa Jabalia. Brigade za Al-Qassam zimesambaratisha vifaru hivyo kwa kutumia mada za milipuko. Mbali na kuharibu vifaru hivyo vinne vya Merkava, Al-Qassam pia imeshambulia gari nyingine ya deraya ya wanajeshi wa Kizayuni huko magharibi mwa kambi ya wakimbizi ya Jabalia. Wakati huo huo, brigade za Al-Qassam zimeilenga helikopta ya Apache ya Israeli kwa kutumia kombora la SAM mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Al-Bureij katikati mwa Gaza. Operesheni hiyo imetekelezwa kwa ushirikiano na brigade za Nasser Salahuddin. Taarifa ya Al-Qassam imeeleza kuwa wapiganaji wake wameushambulia mji wa Netivot kusini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa kutumia makombora ya Q-18. Makundi ya mukawama ya Palestina yamekuwa yakipambana na utawala ghasibu wa Israeli kwa ajili ya kuuhami ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi mtawalia ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo na kuwaua shahidi maelfu ya wanawake na watoto wa Kipalestina. Vile vile, harakati ya Hezbollah ya Iraq imetoa taarifa ikisisitiza udharura wa kupambana na ubeberu wa dunia katika kumbukumbu ya kuuawa shahidi makamanda mashahidi wa mukawama Luteni Jenerali Qasim Soleimani na Abu Mahdi al-Muhandis. Harakati ya Hezbollah ya Iraq Ijumaa ilitoa taarifa na kusisitiza umuhimu wa njia yake madhubuti ya jihadi ya kukabiliana na ubeberu wa dunia, hasa Marekani ambayo siku zote inataka kuzikalia kwa mabavu nchi nyingine na kutekeleza njama zake ovu. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.